Kwenye jengo hili tofali za blocks ni 1400, bati ni 50 na mbao za kenchi ni 100. Hizo bati 50 ni bati za futi 10. Sasa hapa nataka nijibu swali la watu wengi sana. Pengine unaweza ukawa unajiuliza, kuna muda unaona jengo ni kubwa sana lakini zinatajwa idadi ya bati chache, au unaona jengo ni dogo na zinatajwa idadi ya bati nyingi. Iko hivi, idadi ya bati huwa zinatajwa au zinakadiriwa kutokana na mwinuko wa bati au mwinuko wa jengo lenyewe, sawa? Na katika ramani zetu huwa tunakuwekea vitu viwili, kwamba kama itatokea bati litaenda juu sana basi litakuwa na nyuzi 45, na kama itatokea bati litaenda juu sana basi litakuwa na nyuzi 35. Kwa hiyo kwa makadirio hapo bati hizo hazitaweza kulingana. Na unaweza kuona tofauti ni nyuzi 10, ni mbali sana of course. Kwa hiyo mwinuko ndio unaleta taswira ya jengo litakuwa na bati kiasi gani. Hili jengo lina vyumba viwili tu peke yake na vyumba vyote ni self, lakini kuna ongezeko la jiko katika kila chumba. Idadi ya vipimo kwa kila chumba, vipimo ni vikubwa sana of course, na vyumba ni vikubwa sana, na hivi vyumba unaweza kuweka vitanda viwili vya 6 kwa 6 na bado nafasi ikabakia. Ndiyo kwa maana ya size ya kila chumba ni kubwa sana, na of course huwa tunazingatia matumizi sahihi ambayo mteja anakuwa anapanga kufanya kwa jengo ambalo anataka tumwandalie. Ndiyo maana ramani nyingi unaona sometimes zinakuwa na requirements au zinakuwa na mahitaji tofauti tofauti. Hii inategemeana na vile ambavyo mteja atakuwa anahitaji au wewe mwenyewe utakuwa unahitaji tukuandalie iwe kwa matumizi gani. Jengo lina upana wa mita 15.7 na urefu ni mita 8.9. Kwa hiyo unaweza kulijenga katika eneo lako lenye upana kuanzia mita 18 na urefu wa kuanzia mita 12, sawa. Lakini of course hili jengo limetengenezwa kwa ajili ya kujengwa shambani. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa anataka jengo la kufikia ambalo linaweza likawa na partition mbili, either upande mmoja akae mtu wake wa kazi na upande mwingine uwe maalum, kama ikitokea yeye amekwenda shambani basi aweze kufikia hapo. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa, na kama utahitaji ramani zaidi unaweza kutazama kupitia channel mbalimbali ambazo tumezifungua kupitia mitandao ya kijamii, na maanisha YouTube. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Unapoingia YouTube search Makazi Mpanda, na pia usisahau kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe unaongeza familia kubwa, na pia tunapata nguvu ya kukia video nyingi zaidi huko. Na pia tunapatikana mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, na nafikiri Twitter sasa hivi ni X of course, na mitandao mingine yote. Na ukiingia WhatsApp kupitia namba hiyo hapo umeiona hapo, ukisha save namba hiyo na ukanitumia message WhatsApp, nitakupatia link ya WhatsApp channel kwa wale watu ambao walikuwa wanahitaji kujiunga kwenye magroup ya ramani. Kwa hiyo hiyo itawahusu sana. Wewe tuma message ya WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, isave namba hiyo, kisha tuma message kwa WhatsApp. Ukishatuma message WhatsApp, tutakupatia link ili uweze kujiunga na channel yetu ya huko WhatsApp uweze kuendelea kuona ramani zaidi. Sasa hivi hatutumii group tena. Ya magroup ishakuwa kizamani sana. Sasa hivi tunatumia WhatsApp channel. Kwa utakapokuwa umejiunga huko, kila kitakachokuwa kinawekwa huko basi utakuwa unapata kukitazama na kukiona kwa ukaribu sana. Lakini pia nikukumbusha ya kwamba video nyingi sana ambazo zinaendelea kuwekwa huko YouTube. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa karibu sana huko YouTube pia uweze kuendelea kuona ramani zaidi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.